Bilmaulidi nabawi lazima ibakie ni alihtifal, maana yake ni sherehe, na inapobakia katika maana hiyo inaleta mambo mengi. Ukiambiwa maulidi ni bid'a, mwambie na hafla ya madrasa wewe pia hufanya ni bid'a, na ile hafla ya ufunguzi wa msikiti nayo ni bid'a, na ile hafla ya kuweka jiwe la msingi nayo ni bid'a. Sasa tutaanza kuzikusanya zile hafalati zote zitie kwenye bid'a, itakuwa haitokuwa sawa hafla ya maulidi ikae kwenye bid'a na hafla zile zingine zitolewe kwenye bid'a. Hiyo inaitwa tahakum na inaitwa tahakum wa ulamai wa mantiq. Hiyo ni ukaidi tu usiokubali. Kwa hiyo hakuna haja ya kushindana na mambo kama haya, yatosha tu neno kama hilo. Mwambie bana, sisi hii ni alihtifalu bilmaulidi nabawi, kama vile haflatul madrasa, na hii ni haflatul maulid. Tukiharamisha hili, tuende tukazikusanye zote tuzitie katika bid'a, na hilo hatokubali. Na hili pia basi lazima pia alikubali kuwa ni sherehe ambayo kwamba Kiarabu hafla ni sherehe. Kitu cha muhimu katika sherehe ni kuangaliwa yale yaliyoko ndani yanayofanywa. Je, yapingana na sheria au hayapingani na sheria? Basi ikiwa yanayofanywa kwenye sherehe yoyote utakayo, wengine katika harusi wana sherehe ya kunyolewa bwana harusi, bana kesho kuna sherehe ya kunyolewa bwana harusi, haflatu halqi al-aris ni sherehe wamefanya, wamependa. Je, ni haramu? Utasema la, si haramu, lakini tunataka kujua sherehe yenyewe yapelekwa vipi, yale yaliyoko ndani. Ikiwa yale yaliyoko ndani watu watakusanyika, wafurahi, wapige makasida, aje kinyozi amnyoe, watu wamevaa kwa heshima, hakuna neno. Na lolote ambalo kwamba wataka kufanya, ufunguzi wa msikiti, tunataka sherehe, hafla ya ufunguzi wa msikiti, tamam, mataka kufanya nini? Tutakusanyika, tutapiga takbiri, tutasoma Qur'ani mtu mmoja, kisha tutatoa mauidha, kisha tufungue msikiti. Marhaba, mashallah, mambo mazuri hayo. Na maulidi twafanya nini? Twakusanyika, twamtaja Mtume, twaeleza sira yake, twamswalia, twaleta dua, twatoa mauidha, twala. Kula ni haramu, usile tukuone. Maana wengine usema maulidi kula, kweli kunao kula, kula ni haramu, kwani Ramadhani usiku? Kama una Ramadhani ya usiku, basi tupe dalili hiyo ya Ramadhani ya usiku. Kwa hiyo masala ni mepesi, hayafai kufanywa mazito, hayafai kufanywa magumu.